Hebu tuandae ligi ya mpira kwa ajili ya kuibua vipaji wa vijana wetu. Sijajua gharama ya ligi, sijajua ni nani atakayesimamia hiyo ligi, lakini taangalia na mahitaji ya kata zingine tuifanye namna gani ili iwe bora zaidi. Nitajaribu kuongea na wahisani wengine. Nina imani Mheshimiwa Diwani tutakuwa wote pamoja, na wewe ni mwanamichezo. Hebu hiyo turudishe, tupate vijana ambao hii haitakuwa mazoezi tu, lakini itakuwa ajira kwao. Ndugu zangu, mimi ninavyoona Watanzania sasa hivi wanacheza mpira Ulaya. Nilianzisha ligi hapa, sijui ilikuwa mwaka juzi, sikumbuki. Wale watoto waliofanya vizuri wote, wengine wako ligi kuu wanacheza huko. Kuna wengine walioenda mpaka Kongo, kuna wengine niliwakuta Zanzibar. Sasa nikaona kumbe hivi vitu vina manufaa wakati mwingine. Na mimi ningeomba kwa udongo huu wa Mbeya, huu udongo wa Mbeya unaweza kutuletea wachezaji wazuri sana. Tukawakuta wachezaji wetu wako Liverpool, wako Manchester huko, wako PSG huko, wanacheza huko. Kwa hiyo nakubaliana na wewe ndugu yangu, tutaanzisha ligi na tutaanzisha kamati ambayo itatusaidia tupate wachezaji wazuri. Lakini mimi huwa sipendi ligi tu, napenda na mafunzo. Nataka tupeleke watoto wetu wakasomee ukocha. Nataka watoto wetu wakasomee urefari. Nilianzisha kozi ya ukocha, wale vijana sasa hivi wanafundisha mpaka ligi daraja la kwanza. Niliwafundisha vijana urefa, nimewakuta vijana ni marefa wazuri mpaka wanachezesha ligi kubwa huko. Kwa hiyo hilo nitalizingatia ndugu yangu, tuendelee kukumbushana. Mheshimiwa Diwani, tutashirikiana kwa hilo na wewe mwana michezo. Ndugu zangu, nawashukuru sana tena sana. Nina imani maswali yenu nimeyajibu yote, na mimi niwahakikishie watu wa Iwindi hapa, watu wa Iwindi, kwa moyo mliouonyesha leo huu.
Kwamba utakapofika nyumbani basi angalau mama katengeneze, angalau ujisikie kwamba ulikuwa Iwindi. Ndiyo, niomba nimkabidhi Mheshimiwa Diwani ili aweze kumkabidhi mbunge wetu.